Yes, bana, what's popping, what's trending siku ya leo ni uzinduzi wa jezi za klabu ya soka ya Simba ambao tumeona kuanzia majira ya asubuhi. Hakuna kinachozungumzwa mtandaoni zaidi ya uzinduzi huo wa kihistoria ambao umeweza kufanyika. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, na mimi kama unavyojua niko hapa kukuupdate na kukueleza stories ndogo ndogo ambazo najua hauwezi kuzipata sehemu nyingine, na mimi naweza kukusogezea hapa. Kwanza, Haji Sunday Manara ameweza kupost na kuiponda jezi ya klabu ya soka ya Simba, kisha baadaye baada ya comments hizo na nini post hiyo ya Haji Manara, watu wengi wakawa wana maswali juu ya brand ambazo zimetajwa katika jezi ya klabu ya soka ya Simba. Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na mwekezaji, amekuja na tweet ya kujibu maswali ya mashabiki wengi ambao walikuwa wakiuliza Mo29 ni kitu gani. Lakini baada ya hapo pia Fred Vunjabei amelaunch vitu vingine kama kofia na jezi za mikono mirefu, jezi za wadada zote hivi sasa ukitembelea page ya Vunjabei utaweza kuziona na zikiwa ziko tayari kabisa madukani na unaweza kuzinunua. Tuanze sasa kuangalia hivi vitu ambavyo vina trend mitandaoni. Kwanza, Haji Sunday Manara amekuja na posti ya kiiponda jezi ya klabu ya soka ya Simba. Katika posti yake aliandika, nina maswali matatu kwenu wananzengo wenzangu, na nikaona kwenye shumi zao makwapani kumewekwa vibanda vya M-Pesa. Kisha akaendelea swali la pili, ile 29 ni birthday ya Mohamed au umri wa Bi Mdashi new Kolokolo in town? Kisha tatu akaandika, unahisi chawa gani aliyevujisha shumi? Ndivyo jinsi ambavyo Manara ameweza kuandika katika mtandao wake wa Instagram, na watu wengi wakienda kucomment pale, wengine kulike na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimeweza kuendelea. Lakini katika vitu ambavyo wamevizungumza, kuna kwenye jezi ya Simba basically pale nyuma kunaonekana imeandikwa Mo29. Hata ukitizama kwenye basi la Simba imeandikwa Mo29. Watu hawajui ile ni kitu gani au hawajui ile ni brand gani, kwa sababu ukiangalia SportPesa inajulikana, Mo Extra inajulikana, lakini pia hatujaona hiyo Mo29 ikiweza kufafanuliwa zaidi. Na kupitia katika Twitter pia kuna watu walikuwa wanauliza, kuna mashabiki wa Simba wakauliza kistaarabu kwa bosi wao Mohamed Dewji kwamba hiyo ni brand gani, ni kitu gani ambacho kinaitwa Mo29. Kisha Mohamed Dewji aliweza kureply na kuandika Mo29 ni sabuni, akamaliza hivyo. Lakini comments zilizoshuka hapo sasa kwa wananzengo hao baada ya boss kuwajibu zilikuwa ni comment nyingine ambazo zinatia hasira, na pengine unaweza ukajiuliza kwa nini boss amewajibu hao ambao waliweza kuulizwa, lakini nia yake ni nzuri kwa ajili ya kuitambulisha hiyo brand. Lakini nikukumbushe pia kitu kimoja, katika msimu uliopita klabu ya soka ya Simba kwenye jezi zake kulikuwa na Mo Sabuni ambayo ilikuwa ni brand ya sabuni, lakini baadaye baada ya COVID-19 ile kuhit ikaja Mo Protector, ambayo baada ya kuja Mo Protector ile Mo Sabuni iliweza kuondoka kwenye jezi, lakini msimu huu amekuja na hii Mo29. Kwa hiyo inavyoonekana ni product ile ile ambayo iko katika jezi ya klabu ya soka ya Simba, sema imekuwa na evolution na kubadilika. Hata ukitizama club kama Real Madrid, Arsenal walikuwa wanavaa Fly Emirates, baadaye wakaja wakaanza kuvaa Emirates Fly Better. Kwa hiyo ni brand zile zile ama brand ni ile ile, lakini inabadilika kutokana na swala la muda. Kwa hiyo sio tatizo, ni kitu cha kawaida. Ukipitia jezi za Simba, kama unazifuatilia jezi za Simba msimu uliopita na msimu ule, utaona hapo alipoandika Mo29 msimu huu palikuwa pameandikwa Mo Sabuni, kisha baadaye pakaandikwa Mo Protector, na hivi sasa pameandikwa Mo29. Ni kitu kile kile, brand ni ile ile, hakuna kitu ambacho kimeweza kuongezeka, ni just evolution ya product, kwa sababu jinsi ambavyo brand inaitwa mwaka huu kutokana na jinsi ambavyo biashara inaenda, yawezekana ikabadilika na msimu unaokuja ikaitwa jina lingine. Ni jambo la kawaida ya kibiashara. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye social media. Lakini pia ukipita design kwenye designs, kama nilivyoweza kukwambia, zile long sleeves zimeweza kuzinduliwa, yani jezi za mikono mirefu, na ni jezi ambazo zimegusa baadhi ya watu wakisema ni kitu cha pekee sana hapa nchini Tanzania kuona klabu ya soka Simba wamezindua jezi zenye mikono mirefu, lakini pia wamezindua kapero na ambazo zimepostiwa kwenye peji za Vunja Bei na unaweza kuziona na unaweza kwenda dukani, maduka ya Vunja.
Vunja Bei sehemu mbalimbali na ukaweza kuzipata kapero hizo pamoja pia na jezi za kinadada, yani ze blouse kwa ajili ya kinadada zenye brand ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo vyote vimeweza kuzinduliwa na hivi sasa vinapatikana kwenye maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo kama una hiyo interest hiyo ya kwenda kununua, bei zimeshatangazwa, lakini pia kama Kariakoo unaweza ukaenda maduka ya Sunderland yamesha launch na wenyewe jezi hizo, na unaweza kwenda pale ukajichukulia jezi yako kwa bei hiyo ambayo imetangazwa, jumla 28,000 za Kitanzania, lakini bei ya rejareja ni 35,000 tu za Kitanzania. So far nizo stories ambazo zinaendelea, lakini pia ukiangalia design ambazo alizizungumza Fred Vunjabei kwamba zitakuja jezi mbalimbali, zitakuja kwa ajili ya watoto, zitakuja jezi kwa ajili ya watu wa ofisini, yani cut kwa ajili ya watu wa ofisini, sio unaenda na jezi ofisini unaonekana labda kama umetoka mpirani ama vitu gani ama ni za kihuni au vipi, lakini zitakuja cut kwa ajili ya maalum kwa ajili ya watu wa ofisini na cuts nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo leo ameanza hivyo, na tulisikia kwenye ile strategy ambayo wamekuja nayo Fred Vunjabei kwamba wakitaka jezi zianze kuuzwa mapema ili unapofikia sasa uzinduzi, yani siku ya kesho Septemba 4, ile tukio la Hyatt Regency bado liko pale pale, na ni kwa sababu za kibiashara na hii jezi kuleak, lakini halijaribu tukio lolote lile ambalo la kwenda kufanyika kesho Septemba 4 pale Hyatt. Kitu ambacho kimeongezeka ni kwamba jezi zinauzwa, lakini kesho tukio liko pale pale na matukio mengine yataweza kufanyika pale Hyatt Regency. Kwa hiyo ni strategy nzuri. Sasa hivi wana launch mikoani, nafikiri mpaka kufika kesho mikoa yote yenye maduka ya Vunja Bei, na sasa hivi wanatangaza Mwanza, nafikiri wanaenda kufungua Arusha tayari, Mbeya kuna maduka na sehemu nyingine nyingi sana ambazo Vunja Bei na maduka pengine na mawakala ambao atahakikisha jezi zinafika kule kwa wakati, na mpaka kesho naamini itawezekana imeweza kufika huko na mashabiki wote watajipatia jezi hizo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuhakikisha kama wewe shabiki wa Simba, nenda kajipatie jezi yako, usikae nyumbani kinyonge ukaona kwamba pengine jezi zimevuja, jezi zimepoteza vibe. Wewe jukumu lako, jezi zingevuja ama zisingevuja, ni kuhakikisha unaimiliki jezi ya klabu yako ambayo unaweza kuishangilia ili unaisupport klabu yako, lakini pia unapata jezi original, unapata kofia original, unapata kits original na vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa launched kupitia brand ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi vitu vingine tunaviacha vya mitandaoni. Mitandaoni lazima kuwe na stories kama hizi ambazo sometimes zinachangamsha, zinaboa sometimes, lakini mwisho wa siku ndo uhalisia. Nipe comment yako, wewe unazungumziaje uzinduzi wa jezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuhusiana na post ya Haji Sunday Manara?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.